Rafiki yangu Kibwidu, nimekuita hapa mwenzako nimezama. Umezama, shida ni nini? Uweze amini, Mama Geti ameniacha. Amekuacha? Ulijichanganya nini mpaka amekuacha? Si ni kale katoto ka Ana. Ana amefanyeje tena? E bwana, juzi si nimejichanganya nikachukua gari nikampakia Ana tukaenda zetu bichi. We usiniambie basi. Ile nimetua tu bichi, tumebarizi kidogo, si Bigeti akatokezea. Akaisanukia gari yake, basi akajua moja kwa moja niliyeipeleka pale nitakuwa ni mimi, si akanipigia simu kama mara nne hivi, na mimi nikatia mgomo kuipokea. Akawa ameganda kwenye gari hataki kutoka. Sasa sikafika time na kaana kakawa kanataka kurudi nyumbani. Blaza, hapo lazima ulibanwa mbavu sana. Yaani sipatii picha hilo vurugu mechi lililokuwepo hapo. Bosi, nina ujanja basi, ikatakiwa tu niende nikajisalimishe. Kama ninavyokujua, hapo lazima ulikuwa mnyonge sana. Sasa Ana nilimpanga kuwa yule ni bi mkubwa na huwa ananifuatilia sana ili nisitumie vibaya pesa zangu. Hapo rafiki yangu ulikosea kabisa, yaani ningekuwa mimi ningeliacha gari hapo hapo na yeye ningemwacha hapo hapo, ningepanda hata daladala. Braza, akili hiyo ilikuwepo basi, kama ni wazo ndio unanipa wewe saizi hapa. Sasa nafika Bigeti akaniuliza, hicho kinyangalika ni kinani kinachokuchanganya? Nikamjibu, huyu ni mtoto wa dada yangu, hapa nimemleta tu bichi aje abarizi. Tatizo lako Jailos, unaga akili ya kujiongeza papo kwa papo. Yaani ungekuwa na mimi kamanda, ningecheza hiyo movie mpaka wewe mwenyewe usingeamini. Ehe, baada ya kumzingizia Ana kuwa ni mtoto wa dada yako ikaweje tena? Ana hakutaka kuwa mnyonge, basi akalopoka pale pale, bebi, mimi kweli ni mtoto wa dada yako? Vile mimi sina cha kufanya ni kujiinamia tu. Akaongeza tena kwa kumwita Bigeti kwamba ni mama mkwe. Mama mkwe, huyu ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana. Tatizo tokea apate pesa amebadilika sana. Eti tokea apate pesa amebadilika sana, wakati kila kitu ulichonacho pale ni cha Bibi Geti. Yaani hapo kweli ndugu yangu umemkosa Sugar Mami hivi hivi. Basi huwezi amini, alininyang'anya kila kitu pale pale, kuanzia ufunguo wa gari mpaka nguo, akaniachia boxer tu na akaondoka na Ana. Ndugu yangu kweli tutafute hela, ni aibu sana. Sasa ulirudije maskani? Nilivizia mpaka jua litue, ndio nikaanza kurudi mdogo mdogo, na mbaya zaidi ninafika home nakuta geti la ile nyumba limefungwa. Yaani nikatoka pale mdogo mdogo mpaka kwenda kwa Salumu, ndio nimelala huko siku mbili.